Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama na kumbukumbu vizuri, moja ya vitu ambavyo viliwahi kumtesa sana Zari ni lile jambo ambalo wengi walikuwa wakidai kwamba hajasoma. Sasa hapa ndipo ambapo usemi ule unaosema kwamba tafuta pesa shule kila mmoja kaenda, kama usomi basi kila mmoja ni msomi, cha kufanya hembu tafuta pesa, kwa sababu hilo ndilo ambalo jambo limekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana. E bwana, tuanze kwa kusema kwamba hongera sana bibie Zari the Boss Lady kwa hatua kubwa ambayo umeifikia. Hakika lile jambo ambalo wengi walikuwa wakitumia kama fimbo ya kukuadhibia, ukilinganisha kwamba tuliweza kuona warembo kama Mange Kimambi walikuwa wakijumuika na kuweza kumzungumzia vibaya Zari na wakisema kwamba ni mwanamke ambaye hajasoma na hivyo pia mambo mengine kibao. Lakini mwisho wa siku huenda kweli linaweza likawa lilimuuma sana mrembo huyo na hata kuamua kurudi shule na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Naweza nikasema ogopa sana mtu ambaye umeweza kumzungumzia, lakini mwisho wa siku akaamua kufanya kweli. Sasa hapa Zari kaamua na kaamua kuwaonesha na kuwakomesha. Hebu just imagine kwamba ameweza kugraduate na akiwa anafanya graduation, mtu mzima Diamond Platnumz Simba yupo huko huko nchini Afrika ya Kusini. Ni shangwe iliyoje! Kiukweli naweza nikasema hongera tena na hongera sana bibie Zari the Boss Lady. Na bila shaka naweza nikasema inaweza ikawa bonge moja la taarifa kwa mashabiki wake, kwa sababu daima wamekuwa na yeye bega kwa bega, pia vile vile wamekuwa wakiambatana naye sambamba. Hawapendi kuona Zari akiwa ananyanyasika au anaonewa na kusemwa vibaya. Lakini moja kwa moja naweza nikasema tukio hili ni kubwa sana, ila kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa, na hivyo utakuwa mtu wetu wa nguvu kabisa, na sisi tutaendelea kukuhabarisha. E bwana, bibie Zari kama ambavyo tunatambua ni mfanyabiashara, lakini pia vile vile amekuwa ni moja wa watu ambao ni inspiration sana. Amekuwa wakiwa inspire watu wengi kwa sababu ni aina ya maisha yao yamekuwa ni funzo kubwa zaidi kwa watu wengi. Tunaweza tukasema moja ya watu ambao maisha yao yalikuwa ya kawaida, lakini mwisho wa siku yakabadilika kutokana na utendaji wao wa kazi, kujituma kwao, basi hutoweza acha kumtaja mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady na mtu mzima Platnumz. Sasa Zari kaamua kurudi shule, na baada ya kurudi shule ameweza kufanya mambo mengi na makubwa zaidi, na hatimaye sasa watu walikuwa hawalitambui hilo, wamekuja kuona sasa Zari akigraduate. Naweza nikasema ni jambo kubwa. Pia vile vile naweza nikasema inaweza ikawa ni furaha kwa mashabiki, na naweza nikasema kila shabiki anaweza akaonesha hisia zake kwa kudrop comment yake hapo sehemu ya comment section kwamba umejisikiaje kuweza kuona mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia, ukipambania asiweze kusemewa vibaya na vitu vingine kama hivyo. Ameweza kuonesha mkono wake tena kwamba aliamua kufanyia kazi yale yote ambayo waligeuza kama ni fimbo ya kumwadhibia. Kiukweli naweza nikasema ni hatua kubwa, lakini pia vile vile anastahili pongezi nyingi sana, japo kwamba bado hajaweka bayana kwamba amesomea nini na aliamua kubobea kwenye vitu vipi na vipi, lakini jambo kubwa ni kwamba amegraduate, na naweza nikakusomea hapa jinsi ambavyo Zari mwenyewe ameweza kuzungumza. Kiukweli naweza nikasema inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni mtu ambaye amejawa na furaha, na pia vile vile ni mtu ambaye anatamani kila mmoja atambue kwamba ni hatua gani hasa amefikia. Amesema hivi kwamba it's just a matter of time, don't quit, kwamba moja kwa moja hapo ni ujumbe mfupi na mdogo sana, lakini wenye maana nzito, ambao kama wewe kweli umekuwa ukifuatilia vitu kama hivyo, basi utagundua ni nini hasa Zari amemaanisha, kwa sababu lilikuwa ni jambo la muda tu, na wengi zaidi walijaribu kuweza kumzungumzia na kuweza hata kumtusi wakati mwingine, na naweza nikaona hapa watu wengi zaidi wamempongeza bosi, hongera sana, congratulations mama, na vitu vingine kama hivyo, kila mmoja akizungumza kwa upande wake. Lakini issue kubwa ni kwamba je, unahisi kwamba mtu mzima Diamond Platnumz licha kwamba yeye ni mzazi mwenzake, lakini tukiachana na yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea kuzungumzwa, unahisi kwamba Simba atakuwa amejumuika naye au ameweza kufanya nini kikubwa kuhusiana na huyo? Lakini tunaenda kwa mtu mmoja ambaye kiukweli naweza nikasema ni shabiki yake sana hapa, namzungumzia Juma Lokole. Yeye anakwambia hivi, Zari kamaliza chuo jamani, sijui darasani alikuwa anaenda saa ngapi?
Huyo ni Juma Lokole, lakini akaishia kwa kumwambia hongera sana mama. Jamani, naweza nikasema ni story ambayo ni nzuri sana, kwa sababu siku zote wanakwambia mtu ukiamua kurudi shule na utu uzima basi utafanya vitu vikubwa, kwa sababu unatambua changamoto zote ambazo umekwisha kumbana nazo, na hivyo naamini Zari alikuwa anapambana. Huku pia unavyoona kabisa masuala mazima ya mitandaoni yalikuwa yakiendelea, watu mara nyingine amekuwa akiingia nao migogoro na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku aliamua kurudi shule na hatimaye sasa leo hii tunaona kwamba Zari ka graduate na sasa kila mmoja anastahili kumpa pongezi. Lakini mambo makubwa siku zote wamekuwa hayahitaji haraka, kwa sababu siku zote wamejaribu kuweza kumzungumzia na kuweza kurusha mawe. Naweza nikasema alikuwa akizungumziwa kila mmoja kwa jinsi ambavyo anaona, lakini mwisho wa siku mwanamama aliweza kupambana na kupambana. Sasa Diamond Platnumz ni mtu ambaye yupo huko, na naweza nikasema Watanzania na mashabiki wake wanaweza wakawa wamewakilishwa na bosi mwenyewe, bosi ya Mboka Simba, kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali sana Zari, lakini pia vile vile ukiachana tu na kumkubali, huyu ni mama watoto wake. Kwa hivyo jambo hili haliwezi likawa linatokea au kufanyika bila ya mtu mzima Platnumz kuweza kuhudhuria, ili hali kwamba yupo huko huko nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli ni jambo zuri na ni jambo la pongezi, na mashabiki wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuonesha hisia zao, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa bega kwa bega na Zari, lakini pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hebu jiulize, kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, kuna mambo mengine ambayo watu watashindwa sasa kuzungumza, kwa sababu walikuwa wakizungumza kila wakati kwamba bwana, hili jambo limekaa hivi na hivi, lakini hili limekuwa hivi, lakini mwisho wa siku sasa Zari kawatoa kimasomaso. Zari kawatoa kimasomaso. Kama naweza nikasema kwamba Zari kawavua nguo wambea wote wale ambao walikuwa wakimzungumzia, ameweza kuwanyamazisha. Na hii naweza nikasema ni konzi la mwana ukome, lazima wakae kimya. Lakini ukija kwa upande mwingine, naweza nikasema kwamba ni jambo kubwa na ni jambo zito ambalo linaweza kufundisha na kutoa funzo kwa watu wengine. Diamond Platnumz amempongeza sana kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo ambalo kila mmoja anatamani kuona anapata mwanamke ambaye pia vile vile mpambanaji, lakini ukiachana na yote ni mwanamke msomi. Kiukweli naweza nikasema Simba atakuwa proud sana na kuweza kuwa na mwanamke huyo, licha kwamba alikwisha wahi ongea na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo amekuwa akijivunia siku zote ni kwamba aliweza kupata watoto na mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari, kwa maana ya Simba na Zari waliweza kupata familia ambayo ni Tiffah pamoja na Nillan. Anakwambia natamani sana kuweza kuona watoto wake wakichukua akili kama ya mama yao, kwa sababu ni mtu mwenye uthubutu, lakini pia vile vile ni mtu asiyekata tamaa, ni mtu ambaye anajaribu kufanya vitu kwa weredi. Lakini tunatambua ukiachana na yote, Zari ni mfanyabiashara, na hata hivi tunatambua aliamua kuingia mazima kwenye masuala mazima ya elimu, na hata hivi tunavyozungumza Zari anamiliki moja ya college ambazo zinafanya poa sana huko nchini Afrika ya Kusini, Pretoria, na ikiwa inajihusisha na masuala mazima ya utoaji wa elimu kwenye masuala ya afya. Kwa hivyo naweza nikasema mwisho wa siku hongera sana Zari, lakini kwa mashabiki wake pia mnayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment zenu sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.